Uwaweke kitisho mataifa na wajijue kuwa ni binadamu.
Na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Wapendwa katika Kristo, tumekusanyika hapa tukiwa na nia ya kumwadhimisha Bwana wetu Yesu Kristo aliye uzima wetu, aliye ufufuo wa wafu. Katika nafasi hii tunamwombea ndugu yetu Siriakus ambaye Mwenyezi Mungu amemuita katika mazingira ya ajali. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua maisha yetu, mwanzo wa maisha yetu, uelekeo wa maisha yetu na hasa ukomo wa maisha yetu. Mwenyezi Mungu ni fumbo kwetu lililo kubwa lisiloelezeka. Nasema katika neno la Mungu, mimi Mungu wenu ni tofauti na ninyi wanadamu niliowaumba. Mawazo yangu sio mawazo yenu, nia zenu sio nia zangu. Mawazo yenu hayawezi yakalingana na mawazo yangu na mipango yangu. Basi tunamwadhimisha Mungu katika uwezo wake, katika enzi yake, tukiamini kwamba hakuna jambo ambalo Mungu anaweza kumfanyia mwanadamu Lililo baya. Basi sote tuinue roho zetu kwa Mungu tukiomba faraja kwa tukio hili, kwa namna ya pekee kwa mama mjane, kwa familia, kwa sista ambaye kwa ajili yake mzee Siriakus alikuwa anasafiri, na ndugu wote kabisa. Tunajua wote mna uchungu kama ambavyo sisi sote kama familia ya Mungu tuna uchungu, lakini tumruhusu Mwenyezi Mungu atufariji, atuelekeze ndani ya adhimisho hili la Ekaristi Takatifu. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Amani na waachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Kwa kuinamiana mpeane amani.
Basi napenda nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru makamu wa askofu kwa niaba ya ukoo wa kina Ndokole. Vile vile nishukuru shirika la Wasalvatori kwa kushughulikia msiba huu mpaka wameufikisha mwili wa marehemu. Vile vile nawashukuru masista wa Teresina wa Salvatori kwa kufika kwenu, mapadre kwa kushirikiana nasi katika kumfikisha ndugu yetu kwenye nyumba ya milele. La tatu, niwashukuru watu wote waliosafiri, wakazi wa Kinyanambo C, kwa kushirikiana mlioonyesha tangu tulipopata taarifa hizi za msiba. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Naomba nichukue nafasi hii kutambulisha kama ifuatavyo.
Naomba kumtambulisha mke wa marehemu Siriakus Ndokole. Naomba watoto wa marehemu Siriakus wasimame wote. Hao ndio watoto na wameacha wajukuu 13. Dada zangu na kaka zangu wote watoto wa mzee Gabriel Ndokole, kama uko hapa au uko mbali, naomba tusimame. Haya, akina Ndokole wote popote walipo, naomba tupunge mkono. Kuna mkwe wa marehemu, mama yake wa mke wa Siriakus, sijajua amekaa wapi. Tutapunga mkono. Asante. Basi kuna mashemeji wapo hapa, kuna wananchi wa Kinyanambo C, lakini kwa kifupi utambulisho huu nimemaliza, na mimi ni mkazi wa kigango cha Kinyanambo C. Asante.
Basi baada ya utaratibu huo, baba paroko atasali sala ya buriani, mapadre tutaaga kabisa, alafu kutapangwa utaratibu wa namna wana waamini wengine na wananchi wote tutakavyopita kutoa heshima zenu, na hivyo tukawa tunaelekea sasa makaburini. Lakini kwanza kabisa sala ya buriani.
Sababu wengine bado hawakufahamu. Kwa hiyo tujaribu kuwaongoza wageni kuelekea makaburini. Asante. Zoezi basi linaweza kuanza na kuendelea. Tunapita.
Unihurumie mimi Bwana, nimetenda dhambi mimi Bwana, ninakusihi, Ee Mungu wangu, unisamehe makosa yangu niliyokutendea wewe Mungu wangu na jirani zangu, niliyokutendea wewe Mungu wangu na jirani zangu. Mimi nimetengwa nawe, Bwana unihurumie. Mimi ni mkosefu, unihurumie mimi Bwana. Nimetenda dhambi mimi Bwana, ninakusihi, Ee Mungu wangu, unisamehe
Kina baba tuongoze. Kina baba.
makosa yangu niliyokutendea wewe Mungu wangu na jirani zangu, niliyokutendea wewe Mungu wangu na jirani zangu. Nauogopa uso wako, kwani nimekosa Baba.
Sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Naomba hapo muwapishe mapadri wapite. Sawa, naomba njia hapo.
Mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Naomba tuweke nyuma.
Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni, urudie ulikotoka. Kristu amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho.
Shikeni watu wanne hapo, watu wanne.
Sogeze kidogo.
Turudishe kwetu.
Hapo hapo. Hapo hapo.
Ashike mmoja hapo.
Huko wakae wanne na huko wakae wanne.
Wakae wanne. Usikae wengi. Tunaanza kushusha.
Taratibu.
Taratibu.
Mlegeze.
Taratibu. Tunalegeza taratibu.
Taratibu.
Taratibu. Vuta nyinyi upande huu, upande huu, vuta
upande huu. Tunashusha.
Huku. Huku nani?
Taratibu. Huku. Vuta huku.
Wewe.
Rusha tu, utakwambisha tu tena. Wewe rusha tu.
Subiri hapo.
Wape jembe.
Kwa kutumia jembe huku
mbona mikono kwa.
Ziko tofauti. Sila tu ifunike. Inakuja na nini? Kumbe tofauti.
Asante.
Wewe uvumbi utarudia kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Tuombe ndugu wa jirani, watoto wale, tuachie nafasi hapa.
Naomba tuachie nafasi watoto, ndugu wa jirani na watu waje kwa udongo.
Tena muandae spedi mbili.
Ila ule kule.
Nani huyo? Nani anatupa udongo huyo vipi? Nani anatupa udongo?
Inatosha, inatosha wewe.
Si wapo watu, wengine ambao hawajaweka ni sahihi.
wapo Umekaa njiani hapo. Narudi nyuma kidogo.